Natamani sana siku moja Bongo Flava Honors au sio ya Legend ifanyike sehemu kwenye venue watu 20,000, 30,000, watu wote wanafurahi muziki ya hawa watu ambao wametuburudisha muda mrefu, au sio bana? Kwa hiyo nimekuja na nime appreciate wale wote ambao walipita before na hata ambao watakuja mbele. Hiki ni kitu kikubwa sana, na mimi I want to tell you this, you're star, like you're superstar.
Pleasure.
You're superstar, big superstar.
Thank you for appreciation.
Na kitu kingine ambacho nakwambia, watu wanafeli au watu wanasema mtu kashuka au mtu kapotea kwa sababu ya perception au mtu anachoamua yeye. Lakini nikwambie, star ni star tu, talent ni talent tu, nice ni nice tu. So you're legend, you're star. I'm so proud of you.
Thank you very much.
Jana mzungumzaji mzuri. Huyu ndio inatakiwa wasanii wa namna hii ndio mnatakiwa mwatume mahali wakawasemee wa Tanzania. Sio wale wanaenda wanaanza kuongea ni kama ameelemewa na chips mdomoni. Unajua kuna kitu kimoja, tumeongea sana na kakaangu Sugu, na pia kipindi cha miaka ya nyuma kidogo nimewahi kuongea the same story na kakaangu Bonlove, akanambia sisi wa Tanzania kuna kitu tunashindwa kukielewa, na hapo ndo tunapopitwa. Ukienda kwa wenzetu.
Wale watu wangu wote niliofanya nao kazi karibia wote walio hai leo wako hapa. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana. Kwa hiyo ngoma zote mimi ninazotunga natunga kwa sababu mimi ni msanii, na ukumbuke mimi naandika mashairi peke yangu. Kwa hiyo naimba kutokana na maono ambayo nasema labda Mwenyezi Mungu amenijalia. Siwezi kusema kwamba eti nakuwa natunga kwamba labda najua sana. Hapana. Unajua uimbaji ni kipaji. Kwa hiyo unajikuta labda unaona ni ya kawaida, lakini baada ya muda kidogo unaona nyimbo imehit kushinda hata wewe ulivyokuwa unaichukulia. Kwa hiyo tuseme tu yote ni mambo ya kumshukuru Mungu. Yeah.
Si hongera kwa mwaka 2023 umekwisha salama, kwa sababu tumeona ngoma ambayo ulitoa ni ngoma ambayo kila mmoja amelisikia na of course yes limeitikiwa. Ulikuwa mwaka wa aina gani, lakini pia ulitoa shukrani zipi kwa mashabiki na unaongea nini kuhusiana na ile ngoma ambayo imetoka? Nadhani unaishajua ngoma ambayo naizungumzia ni ngoma umetoa na Marioo. Hem, tuambie.
Mi labda kwa kifupi tu niseme kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ile ngoma ilitoka na watu wakaheshimu na watu wakaipokea, na tukajaribu kuchukua vionjo vya Mr. Nice vya ngoma yake ya zamani na tukaiweka pale na watu wakaipokea kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo kwanza ni shukuru mashabiki, pia ni shukuru hata yule aliyekuja kuniomba ambaye ni Marioo, pia nimshukuru yeye kwa sababu mbona aliona wasanii wengi wote lakini akaja kuomba kwangu. Kwa hiyo hata yeye inabidi nimshukuru, nisione kwamba labda yeye alikuwa ana njaa sana na mimi, hapana. Ni kwamba tunaishi kwa kutegemeana. Yeah.
Pengine kuna project nyingine ambayo yote labda unao na msanii mwingine wa kisasa?
Yeah, project ziko nyingi, lakini unajua uzuri tuwezi kuzitaja kwa sababu bado haijatoka. Unajua zamani ungesema tu tuko studio tunafanya, siku hizi imekuwa ni ushamba. Inabidi uongee kitu ambacho kiko hapa, chakula kilichoiva, sio useme tunapika. Unapika nini? Unaweza kuwa unapika mawe baba. Yeah.
Nikisikiliza ama nikitizama ngoma zako zile za zamani, Rafiki, Fagilia, ni ngoma ambazo zilikubalika sana, lakini pia ni ngoma ambazo zilikuwa hazina gumzo kabisa, tofauti na sasa ngoma nyingi majungu, lakini magumzo zinakuwa ni nyingi sana. Labda unadhani kwa nini ngoma za sasa hivi zinakuwa ni ngoma ambazo vijembe ndani, gumzo, shida iko wapi bro?
Unajua fitina, unafiki, watu kuwa masnitch, nadhani ndio kitu ambacho nadhani wasanii sasa wamekuwa hata wenyewe kwa wenyewe unaona tu wasanii wanaimbana. Yaani badala waimbe vitu vya kufurahisha watu, wao wenyewe wanaimbana. Yaani wanasutana. Unaona? Kwa hiyo nadhani kidogo creativity iko chini. Kwa hiyo tungewashauri watunge nyimbo nzuri watu wapende, lakini kusema si yule kafanya hivi mara si nini, nyimbo inakaa wiki moja mtu haitaki kwa sababu unaona hii nyimbo ya majungu. Wangejitahidi waimbe vitu ambavyo vinaishi. Mimi na ngoma zina miaka 20, zina miaka 23, 24, watu wanazisikia mpaka leo. Lakini wasanii sasa hivi ukiniambia ngoma ya mtu ambaye imeweza kukaa mwaka au miezi 6, nitakwambia hakuna. Na wewe mwenyewe unajua hakuna.
Wasanii wa sasa.
Kwa sababu lazima aimbe kila siku. Na ndio maana wao wamekuwa watumwa. Kwa sababu lazima waimbe.
Kila siku ndo aweze kusurvive kwenye game. Sisi zamani tulikuwa hatufanyi hivyo. Mtu unaimba nyimbo unasahau. Ile nyimbo ndo unakula mpaka leo. Lakini wao akiacha kuimba ndani ya miezi mitatu inakuwa shida. Kwa hiyo lazima aimbe. Kwa hiyo amekuwa watumwa wa muziki. Yani muziki umewakalia kooni kuliko wao kuukalia kooni. Hiyo ni mbaya. Ni kwa sababu ya kutokuwa creative. Yeah.
Lakini wao ukiwauliza wanazungumza kwamba sasa hivi wanaangalia soko. Mwanamuziki usipoachia ngoma back to back inakuwa ni rahisi sana mashabiki kukusahau. Labda hii unaizungumziaje?
Wanakusahau kwa sababu una nyimbo ambayo imeishi. Una nyimbo ambayo inaweza kukaa miezi 6. Kwa hiyo una namna, lazima tu uimbe. Hiyo unaona kama hiyo back to back ni deal, sio deal. Unaona? Wewe imba nyimbo uikaa hata mwaka, afu umekaa tu hivi. Hapo ndo hata mtu akikuona na kuogopa anasema mwanamuziki yule pale. Lakini kama utakuwa unaimba kila siku, bwana, kama unaenda kwenye kwaya za kanisa ambazo lazima kila Jumapili muimbe. Hiyo nani?
Nice, nakumbuka
Sekula lazima mtu uwe umejiandaa, unataka kuwalisha nini ile product yako unapelekea wale walaji. Ni nzito namna gani, watu waishi nayo. We nyimbo hata haijamaliza miezi mitatu, wewe ushatoa nyingine. Hata ile nyingine tuseme kama ni utamu haujaisha, ushaleta nyingine, ushaleta. Hiyo ni uoga. Hiyo sio kwa mwanamuziki, ni uoga.
Nakumbuka nilizungumza na Dakota siku moja tukiwa anaenda kwenye safari ya Kongo. Akanaikishia akasema ni Kongo ukifika muda wote ukazungumza msanii anayemjua Tanzania, watakwambia kwanza Mr Nice. Yani achana na kina Diamond Platnumz ambao kwenye saizi kwenye game, lakini walisema Mr Nice anafahamika sana. Unadhani hii ni nini ambayo inafanya mpaka saizi mataifa ya nje yanamtambua sana Mr Nice kuliko hata wasanii wa saizi ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania?
Kule wanaojua muziki na wanaojua Kongo wanaojua muziki. Sasa hawapendagi, hawezi wakakubali mwanamuziki kama sio mwanamuziki. Unajua kuna wanamuziki na kuna waimbaji. Unaposema mwanamuziki unataja Mr Nice na wengine kidogo wachache. Lakini waimbaji ni wengi. Unajua hata kwenye kilio watu wanaimba. Au sio? Waimbaji ni wengi, lakini wanamuziki ndio kina Mr Nice unaowazungumzia. Yeah.
Mr Nice, wasanii wa zamani wale ambao umekuwa nao kwenye generation, kwa mfano kina TID au sijui kina Q Chief. Nani ambaye saizi bado una kiu, pengine mkitengeneza combination nyingine mnaweza mkatoa bonge moja la ngoma?
Mimi yoyote tu, awe wa zamani au sasa hivi, akija nikimuelewa tunakaa tunafanya kazi. Siwezi mention mtu kwa sababu wote mimi naona tu ni wasanii wenzangu. Lakini inapokuja swala la kufanya kazi lazima niangalie nafanya kazi na nani, ina faida kwangu au ndio itanimaliza kabisa. You see? Hiyo ndio kitu ambacho mimi na make sure nakiangalia sana. Yeah.
Kabisa, kuna ngoma ambayo imetoka leo. Nadhani wewe kama ni mtu wa burudani unapita sana, unaangalia, una cha kushauri kwa sababu hawa wote saizi tunasema ni wadogo zako kulingana na wewe legend. Ngoma ambayo ameachia Mr Blue, Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody, pengine kwa kuisikiliza una comment ipi mpaka saizi?
Sikomenti chochote kwa sababu niseme ukweli, sijaweza kuisikiliza, sijapata muda kwa sababu unajua nimekuwa busy na hili tukio. Kwa hiyo sijakaa mtandaoni, sijakaa kwenye TV, sijakaa mahali popote. Wacha nikisikiliza na nitasema. Sawa, asante sana jamani. Shukrani.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana. Mimi niko kama wanavyoniona hapa, afya tele, nguvu tele, starehe bado iko na pesa bado ziko. Kwa hiyo tuombane Mungu, tuombane Mungu mambo yawe mazuri.
Unafuatilia PTVTanzania